Mambo vipi mpenzi mtazamaji? Karibu tena kwa mara nyingine katika chaneli yetu. Nikukumbushe, kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu. Sasa mpenzi mtazamaji, kama ambavyo tunamfahamu WEMA SEPETU na IRENE UWOYA ni waigizaji wa Bongo Movie ambao wanafanya vizuri katika uigizaji. Lakini pia WEMA SEPETU alishawahi kupata tuzo ya waigizaji bora. Sasa tukiangalia wawili hawa, WEMA SEPETU na IRENE UWOYA, katika sanaa yao ya uigizaji hawajawahi kuwa karibu wala kuwa marafiki. Mashoga hawajawahi. Lakini pia tulishawahi kusikia kwamba hawana maelewano mazuri ukiachilia mbali na sanaa yao ya uigizaji. Na hata hivi juzi IRENE UWOYA alipofanya sherehe ya uzinduzi wa kipindi chake cha reality show hakuweza kumwalika WEMA SEPETU na maneno mengi yaliweza kutokea. Eti kwa nini WEMA SEPETU hajaalikwa? Kwa sababu karibia mastaa wengi wa Bongo Movie walialikwa, lakini WEMA SEPETU hakuonekana wala kadi ya mwaliko hakupewa na IRENE UWOYA. Hehe. Tatizo la sisi Waswahili wengi tunafuatilia maisha ya Insta. Mtu asipoona kitu Insta anajua hata katika maisha halisi ndo hivyo hivyo. Sasa hatuwezi kujua kama IRENE UWOYA alimwalika WEMA SEPETU bila kuposti kadi yake Instagram, na ndio maana watu wakasema kama WEMA SEPETU hajaalikwa kwa sababu hata kadi yake haijaonekana wala hata katika sherehe hajaonekana. Sasa sisi tukienda katika lile kubwa ambalo limetuleta siku ya jana, ilikuwa ni siku ya birthday ya IRENE UWOYA, na WEMA SEPETU aliweza kumuishi IRENE UWOYA katika siku yake ya kuzaliwa kwa kuposti picha ya IRENE UWOYA katika akaunti yake ya Instagram, na picha yenyewe ndio hiyo unayoiona katika screen yako. Kisha akaandika caption isomekayo hivi: Happy birthday beautiful, God grant you happiness my love, you deserve to be smiling at all times. Kisha akaweka hashtag, alafu akaandika if only, akamtagi IRENE UWOYA, akamalizia kwa kuweka emoji za kopa. Hehe. Hapo ndipo posti ya WEMA ilipoweza kuwafungisha watu midomo, maana kutokana na aliyokuwa anaendelea mtandaoni yakiwa yanamuhusu IRENE UWOYA na WEMA SEPETU, watu hawakuweza kuamini kama WEMA SEPETU atamuishi siku ya kuzaliwa IRENE UWOYA. Ama kweli WEMA SEPETU amekuwa mtu mzima sasa, bifu zote ameweka pembeni, hasikilizi la mtu. Yaani kila mtu anaweza kama ni adui yake, akiwa na kitu cha kufanya cha umuhimu atamsupport. Hehe. Kweli huyu ndio Tanzania sweetheart, au unasemaje mpenzi mtazamaji? Usisahau kudropisha comment zako hapo chini, lakini pia kama bado hujasubscribe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kupata notifications na matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu ya KIM Media.